Ya SMP hapa Smile Maker presenter kutokea The Real Life TV. Leo bwana, tuko na mwigizaji mkongwe, mwigizaji ambaye anafanya vizuri kwenye tasnia yake ya uigizaji. Vipi bro?
Bwana fresh kabisa.
Mzima?
Mzima, nashukuru Mungu.
Ya.
Yeah.
Kwa majina unafahamu kama nani?
Mimi naitwa Ibrahim Osward, wengi wanaita Msabi kutokana na tamthilia ambayo inaruka sasa hivi, lakini jina langu halisi ni Ibrahim Osward. Yeah.
Tumekutana na wewe leo siku ya leo, kuna maswali machache kwenye tasnia yako hii ambayo unaifanyia kazi ya uigizaji. Hongera kwanza, maana unafanya vizuri.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Ndio.
Yeah.
Sasa kwenye peji yako muda mwingi sana tumeona unamzungumzia sana Gabo. Yeah, Gabo amejaa sana kwenye nali yako. Vipi Gabo anakuhamasisha nini au anakupa nini?
Gabo ni mtu ambaye anafanya naye kazi cha kwanza. So na hata kwenye hii series yeye yupo. Kwa hiyo ndio maana kwa posti nyingi sana yeye yupo, lakini pia ni mtu wangu wa karibu, pia ni brother yangu na pia ni mtu ambaye ni shape katika hii sanaa, lakini kazi nyingi sana nafanya chini ya kampuni yake. Yeah.
Tunaona umemzungumzia pia Sweethearts Lamata. Lamata anajua kuhusu nali, kuhusu nini ambacho unakifanya. Ya kivipi yani? Maana uko karibu naye au ni anajua tu?
Unajua sisi watu wa sanaa tunategemeana, na sasa hivi tu usione mtu yuko pale, kuna sehemu labda mtu ulishakutana naye zamani, so tunajuana yani. Ndio maana nikasema anafahamu uwepo wangu, ni kama mimi unavyoniuliza kuhusu Lamata namfahamu, so na yeye anafahamu uwepo wa wasanii wengi, ukizingatia ni director, ni producer, kwa lazima anajua wasanii wengi yani. Yaani ukimpelekea list ya wasanii pana anajua wengine hata mwenyewe huwezi kuwafahamu. So ni kawaida ni kufahamiana watu wa industry kama hivyo. Yeah.
Ukiwatoa hao ambao unawazungumzia sana, ni nani labda anakuhamasisha sana au amekufanya labda uingie kwenye tasnia ya uigizaji?
Cha kwanza unajua mimi kwenye uigizaji sijaingia leo, kwa ni muda mrefu sana. Cha kwanza tu ni mimi mwenyewe kwamba nilikuwa napenda uigizaji. Ya unapopenda uigizaji unakuta kuna watu washata kutangulia, kwa ndo unawaangalia hao watu. So for example kama kina Kanumba na watu kama hivyo, kina Ray, kina nani waliotangulia wasanii wengi, ndio tulikuwa tunawaangalia hao watu. So ni watu ambao wametuinspire, lakini kusema kuanza kufanya mwenyewe ni mimi mwenyewe tu binafsi kwamba nimependa uigizaji. Yeah.
Ni sahihi kumpa mwanamke kiasi cha fedha ambacho hajawahi kumiliki na hajawahi kupata?
Kama wewe unaitoa unacho na ukitoa bado utasurvive, basi ni sawa. Kama wewe unacho, unajua kuonga bwana uwe na hela. Sio unaonga hela una, uwe nayo. Unaomba unatoa na bado unabaki na hela na nyumbani wako fresh, watoto wamekula, wanaenda shule, hapo baridi tu, mbona fresh.
Tunaona pia wanaume wanalelewa pia. Wewe kwako unaichukuliaje?
Kama mtu anaona sawa sawa tu, lakini kila mtu ana maono yake unajua. Na sometimes mtu anaweza kusema ukatafsiri kulelewa, lakini kumbe mtu tu amependana kweli. So ndio kwa sababu unakuta ndo mwanamke ana hela, ndo mtu anatafsiri kama vile kulelewa. Lakini unataka mwanamke hata hela yako mwenyewe, hela yake mwenyewe hakupi. Sababu mwanamke nature yake kukupa hela ni ngumu. Kwa hiyo labda tu mwanamke amemzidi kipato mwanaume, ndo watu wanatafsiri kwamba analelewa, lakini hapana. Vitu vya kawaida. Kama kuna mtu huko analelewa basi fresh, good luck for him. Yeah.
Kuna mahali ulikuwa unafanya interview nikaona umesema kineno fulani hivi, unasema kuhusu ushawahi kufanya movie za kutisha lakini wasikushangae kwenye mapenzi, kitu kama hivyo. Vipi ile, kwa nini ulisema vile?
Kwa sababu si mtu anakuwa mwingine ndo kaniona hivi kwenye tamthilia hii, kumbe mimi nishacheza kibaka, nishacheza mwizi, nishacheza ni kila aina ya character unavyoijua wewe, ambayo nikikuangalia nikikuonyesha hapo sasa hivi unanikataa. Kwa watu yaani ndio maana nasema wasinishangae ninavyocheza character za mapenzi hizi, kwa sababu ni za nyingine nyingi sana. Kwa yani wanipokee tu, yani wasishangae kwa sababu jamaa vipi character za mapenzi tu, mimi nishacheza nyingi tu na nyingine nyingi zinakuja. Yeah.
Sawa, ukitoa na hizo karakta zote ambazo labda ushacheza ambazo labda na nyingine utacheza, ni karakta gani ambayo hutaweza kuicheza?